Kwenye muziki kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Lakini binafsi napenda muziki ambao naweza nikakaa nikasikiliza na mtu yoyote. Sio muziki unakaa sehemu afu na uko labda na dada yako, uko na mama yako, uko na mjomba wako, huwezi kusikiliza ile nyimbo. Napenda muziki ambao unaosikiliza watu wote mkiwa ni kwenye familia. Mnakaa mnasikiliza, mnauangalia ule muziki, mna enjoy. Sio muziki baadaye unapigwa muziki afu baadaye kila mtu anainamisha kichwa chini. Ule sio muziki. Binafsi mtu kama kwa mfano
Kwani Roberto, kabla hujaenda kumtaja huyo msanii mwenyewe, ulishawahi siku moja kumepigwa mziki umekaa, alafu ukaona aibu kwa maneno yale ambayo unayasikia katika huo wimbo?
sana. Mimi nishakaa na familia ya watoto wangu, mmekaa, wako umetoka likizo, mko nyumbani mmekaa. Leo mnapiga story, baba isi shule iko hivi na nani mnaongea kama familia. Alafu TV inapigwa pale, mwana sasa kuna nyimbo imetoka pale ya nyimbo ya ajabu. Unakuta watoto anaondoka au hivi au inabidi ubadilishe channel. Sasa vitu kama vile haipendezi. Mimi binafsi napenda muziki ambao hata nikaa na familia yangu, tunakaa tuna enjoy. Tunasikiza muziki mzuri. Kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya muziki kama hiyo. Hasa wasanii wa hip hop hao. Mtu kama Sugu unaweza kukaa ukamsikiliza muziki wake, umeona?
Mheshimiwa mstaafu
Kina Mwana FA unaweza kukaa kumsikiliza muziki wake vizuri ukasikia mistari. Kuna mtu kama Roma alikuwa anaongea vizuri, umeona, hata kama kuna kauli zingine anazitoa kile mpaka ujichanganue. Wasanii wengi wazuri ambao wanatoa vitu kama hiyo. Kwenye Bongo Flava kuna mtu kama Alikiba, Alikiba anaimba muziki mzuri.
King Kiba.
Yaani anaimba muziki ambao kwanza unausikia maneno unayasikia. Ukiacha kuyasikia yanaeleweka. Ukiacha kueleweka ni unakaa na mtu yeyote unakaa unaangalia ile muziki wake. Na ndio maana wanasema kikweli bibi binafsi kwa Bongo Flava mimi Alikiba namkubali sana kwa sababu kwanza ana mashairi ambayo yanaeleweka. Yaani unaona sasa ni msanii ambaye anaimba kitu ambacho kinasikika. Na msanii ambaye anaishi maisha yake ya kawaida. Pamoja na ustaa wake alikuwa nao nini. Lakini Alikiba unaweza kukutana naye hapa katikati na pita zake hata fresh sana. Yaani Alikiba ndo ampungia mkono nini, anapiga mkono basi mambo ya maisha.
Kwa hiyo Alikiba huwa anakukosha sana kwa nyimbo zake, na ni shabiki mkubwa wa Alikiba,
Kwa nyimbo ananifurahisha sana. Sana. Alikiba ni mwanamsanii katika Bongo Flava anaimba imba hawa. Mimi namkubali sana Alikiba kwa sababu anaimba vizuri, nyimbo zake zinasikika vizuri, anaishi maisha yake ya kawaida, ana majidai, umeona bwana, Na ana kauli yake moja kwamba ukimchukia, mchukie. Ndio bwana.
au kwa sababu sasa hivi ni mtu wa ubaya ubwela?
Yeye hawezi kulazimisha masuala ya ubaya wera, ipo kazini. Hata kama yeye ni Yanga ni Simba, umeona anavyoishi. Yeye watu wengi wajua Alikiba ni mpenzi wa Yanga, si ndio? Lakini anapoingia kwenye swala la kazi, katunga nyimbo moja kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Na hiyo nyimbo itaendelea kuishi. Umeona? Sasa ndipo mtu mwingine, msanii mwingine kwamba mimi ni mpenzi wa timu fulani, nitoe nyimbo mbaya kwa timu fulani. Yeye aliamua kuwapa zawadi, kutupa zawadi Simba, katoa nyimbo nzuri sana Simba ambayo inaishi. Mwaka jana imetumika na itaendelea kutumika.
Kwa nini sio wasanii wengine? Kuna wasanii wengi wakubwa ambao wametangaza Tanzania kimataifa na kuleta tuzo nyingi sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny, msanii kama Diamond Platnumz, wakina Zuchu ni wasanii pia wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuwagusia hao, umewagusia Alikiba, Sugu, Roma, Mwana FA.
Mimi binafsi huwa siangalii sana msanii kapata tuzo gani. Mimi naangalia msanii nyimbo yake inatoa ujumbe gani kwa raia. Yaani raia wanaipokeaje? Unajua kuna vitu vinafanyika kwenye muziki, vitu vingi sana. Kuna wasanii, unajua kuna wasanii wengine wadogo wadogo wanaimba vizuri sana, lakini huwezi kuwasikia. Tunarudi pale pale, Tanzania mingi ya siasa, mambo mengi sana. Yaani kila kitu ni siasa, kila kitu ni siasa, kila kitu ni siasa. Matokeo kuna wasanii ambao wazuri wanaimba vizuri, nyimbo za kueleweka, wala vipaji vyao vinakufa. Unamkumbuka mtu kama 20%. 20% nyimbo zake mpaka leo ikipigwa ni nyimbo nzuri, nasikia sasa nyimbo nzuri. Nyimbo zake zote zinafundisha 20%. Lakini uko wapi? Yaani ukiimba nyimbo nzuri unapotea. Kina Linux, Mjeda. Ukiimba nyimbo nzuri, yaani ukishaimba nyimbo nzuri ambayo itawasaidia raia wananchi, unapotea. Wanataka nyimbo zao hizi za ajabu ajabu.
Sasa mbona msanii kama Alikiba anaimba hizo nyimbo ambazo unataka wewe na anaendelea kusimama, anaendelea kwa
Umeona Alikiba yeye alishakiamini yeye anajisimamia mwenyewe kama yeye. Umeona? Lakini kwa sababu nyingine alishindwa kujisimamia. Na kipindi cha mwanzo wasanii wengi walikuwa hawajui nini wanafanya. Yaani walikuwa wanafanya muziki kama muziki tu. Lakini Alikiba yeye alisimama toka mwanzo kwamba alicha muziki ndio maisha yangu. Kwa hiyo akasimamia kwenye muziki wake. Sasa Kuna baadhi ya wasanii wazuri wenyewe walikuwa wanaona mziki kama kitu fulani hivi kwamba apate show, apate nini, apate pombe, apate mademu, apate nini basi. Mwisho wa siku akanashindwa kujua mwisho kitakuwaje. Unaona amekufa. Sasa unajua kuta na unyonyaji wa mziki sasa. Unakuja kustuka wanataka kusimamiwa na watu nao hawataki, mwisho wa siku ndio wanazidi kupotea.
Hivi kitu gani ambacho kinakukera kwa Alikiba?
Mimi kwa Alikiba sioni kinachonikera kwa sababu mimi namuelewa jamaa anaimba mziki mzuri. Sawa? Kila mtu ana makosa yake katika jamii, yani kila kwenye muonekano wa watu. Mimi naweza nikasema namkubali sana Alikiba kutokana na muziki wake, si ndio? Au namkubali sana Linux, au namkubali sana 20% kwa sababu ya muziki wake, au kina Juma Nature, au kina Sugu. Lakini kuna mtu mwingine hataki kuwasikia sawa wasanii. Si ndio? Wakina Mwana Fei, umeona? Hataki wakina AY, hataki sana kuwasikia. Lakini ndio wasanii ambao nimewapenda, ndio nimewachagua. Umeona bwana? Kwa hiyo silazimishi kumchagua mtu ambaye nampenda mimi. Mimi binafsi namkubali katika Bongo Flava hakuna kama Alikiba.
Kitu gani ambacho kinakukera kwa mwanamuziki ambaye tunaamini ndio namba moja Tanzania mwenye mafanikio makubwa, Diamond Platnumz? Kitu gani ambacho kimefanya Diamond asiwe mwanamuziki kipenzi kwako, sio mwanamuziki kipaumbele kwako?
Sipendi aina ya mashairi anayoimba kwenye nyimbo zake. Inawezekana watu wengi kinachotokea sasa hivi watu kwa unavyojua mimi, watu wengi wanaangalia midundo,
Biti.
Zile biti, zile basi, lakini hawataki kusikiliza mashairi, yani zile tungo. Zile tungo zile hawataki kuzisikiliza. Sasa na vijana wengi ndio vijana wa 2000 nakwambia. Kuna msanii mmoja anaitwa Christian Bella. Nafikiri unamfahamu. Nyimbo zake mpaka leo. Yaani sasa hivi akisimama aimbe nyimbo pale, hata utakaa utasikiliza nyimbo yake mpaka mwisho. Lakini huwezi kuwasikia hao watu. Sisi tunataka maneno ya matusi, makelele kelele. Basi na wabongo tunataka hivyo. Yaani sisi vitu tofauti ndio tunavitaka. Lakini ukiwa sasa hivi watu hawa.
Kuna ngoma moja Diamond katoa hiyo, akwambia kama hujatumika sana.
Sasa uniambie nyimbo unaweza kukaa na familia yako ukasikiza. Yaani uko na wanao umekaa sababu au kuna baba mama mkwe wako mama yako umekaa naye.
Akamwambia mtoto. Kwamba anamwambia mrembo hivyo, kama hujatumika sana piga makofi na shangilia kama hujatumika sana.
Sasa hiyo ni nyimbo ya kusikiliza na familia yako.
Diamond. Unaondoka hiyo.
Lazima iondoke. Na mbaya zaidi watoto sasa hivi wengi wanaelewa mambo mengi.
Mtoto mdogo anajua kama ni hivi.
Najua kwamba huyu kaongea hivi kama hivi sasa inakuwa ni aibu. Mimi binafsi siwezi kukaa kusikiliza nyimbo kama zile. Na ndio maana simkubali.
Kama
Hao tu ndio wale wale nyimbo zao hazieleweki. Umeona bana? Mimi bana nitasema na Alikiba kwenye muziki yake. Bwana hapo nitasema kuna watu wa hip hop wako vizuri tu wanaimba, wanatoa mashairi mazuri kabisa. Wakina Jinako, sio kina nani, wakina nani. Wako wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri na wanaweza kukaa wakawasikiliza. Kina Neo Mitego anatoa vitu ambavyo watu wanavisikiliza. Ingawa watu wengine ukimwambia bana Neo Mitego bonge la msanii hawataki kwa sababu anaongea mambo mengine ya siasa. Lakini ni msanii ambaye nyimbo zake unasikiliza. Huwezi kukaa kwa kujificha ficha kama unasikia nyimbo ya Neo Mitego. Kwa mimi binafsi kuniuliza napenda muziki gani, napenda muziki ambao tungo mshairi akitunga nyimbo yake inasikilizwa sehemu yoyote.
bila vificho ficho.
Bila vificho ficho. Mimi ndio msanii ambaye nampenda.
Bwana Bravo, shukrani.
Asante sana.